Lakini kwa nililoliona hapa nimejifunza, ila pia tuna ghala letu lingine Dodoma na mikoa mingine. Nimejifunza mimi kama kiongozi, kuna ambao tutaenda sisi kuyafanyia kazi sisi kama sisi, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini niwapongeze kwa kazi. Nimeona yako maeneo ambayo tayari mliwasupport walipopata changamoto. Kama ghala hili ni kubwa hapa mkoa wa Kilimanjaro, lahudumia mikoa mingine ya karibu karibu kanda ya kaskazini. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini nichukue tu na nitoe rai kwa mikoa yote ambayo ina maghala ya kuhifadhia vifaa vya misaada pakitokea majanga, waendelee kuhifadhi na kutunza vitu ambavyo tunapewa na serikali, lakini pia na wadau wa maendeleo. Lakini nitoe wito pia kwa wadau mbalimbali ambao wako tayari kutusaidia. Na hii sheria ambayo tumeanzisha sasa hivi sio kwamba mpaka maafa yatokee. Tunaanza kuandaa vitu vyetu mapema. Mtu wa ugavi unajua, mnajiandaaga mapema kabla ya jambo. Kwa na sisi kupitia sheria hiyo mpya tutakuwa tunaendelea kujiandaa mapema. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi, lakini pia niwaombe na wadau wa maendeleo na wananchi mmoja mmoja ambaye anaguswa kuendelea kusapoti serikali, pengine ngazi ya mkoa au wilaya, wasaidie ili tuweze kuwa na hivi vitu mapema kabla maafa hayajatokea, ili yakitokea tu tayari tuna uwezo wa kusaidia. Niombe mkoa wa Kilimanjaro mshirikiane kwa ukaribu sana kulitunza ghala hili la kuhifadhia vifaa. Mengine ambayo nimeona nitapeleka kwa ajili ya kushauriana, na mimi niwaambie tu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia kibali cha kujadili sheria hii ya maafa ambayo mlikuwa mnasema ya mwaka 2015, ambayo ilikuwa pia inaleta mlolongo. Panapotokea maafa sijui uandike wapi, uandike wapi, upeleke mpaka kwa waziri mkuu, iende irudi. Kwa hiyo sheria hii ambayo tumeipitisha sisi bungeni kipindi kilichopita hapa juzi tu, itakuja na unafuu mkubwa sana. Maamuzi yenu kwenye masuala ya kushughulikia maafa mengine yataishia ngazi ya mkoa, mengine ngazi ya wilaya, mengine ngazi ya kata. Tumeweka mpaka kamati mpaka ngazi ya vijiji kwenye sheria hii.